Nafikiri ni jambo zuri, ni jambo zuri ambalo nafikiri kimpira wa Tanzania ni maendeleo makubwa. Tukumbuke wakati kwenye siasa mtu mpaka aende kuwa rais, hakuna mtu ambaye ameshawahi kuwa rais bila kupita kwenye wadhifa mbalimbali. Anaweza kuwa mbunge, anaweza kuwa waziri, maana yake yote ni kwenye njia za kumtengeneza namna gani ambapo anaweza kawa kiongozi mkubwa. Ni jambo zuri kwa taifa, lakini pia nimpongeze kwa kupata nafasi hiyo, lakini pia hata rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi kuwa mjumbe wa vilabu vyote duniani. Maana yake unataja vilabu kama Bayern, Madrid, yani vilabu vyote vikubwa duniani. Na yani unapotaja vilabu vyote vikubwa duniani unamaanisha vilabu vyote vya barani Ulaya, bara la Asia, Afrika. Yeye ni mjumbe wa kamati ya vilabu. Kwa hiyo nafikiri ni hatua kubwa, na waona kuwa viongozi wakubwa katika soka la Afrika, lakini pia wanatengenezwa kwa namna moja au nyingine kuwa viongozi wakubwa katika ramani ya soka wa ulimwengu, kwa sababu nikimwangalia Engineer pamoja na Wallace Karia, na usimzungumzie sana, lakini kwa upande wa Engineer Hersi ni kiongozi ambaye anaonekana ana vision ya kuwa kiongozi mkubwa katika soka la Tanzania, lakini pia soka la Afrika, ambapo ni mwenyekiti wa vilabu pia barani Afrika ACA. Duniani pia kufahamika na rais mkubwa wa shirikisho la soka duniani, unamzungumzia Infantino, ni fahari kwake, lakini pia ni fahari kwa Tanzania kuwa na watu wa namna hii ambao wana jicho, ambao wana maono makubwa sana ya kuweza kufanya kitu katika soka. Nafikiri uwepo wao katika soka la Afrika, lakini pia uwepo wao katika nyadhifa hizo ambazo wamezipata kuna FIFA na CAF unaweza kuwa chachu ya kutengeneza kizazi bora sana cha Tanzania katika michuano mikubwa ya AFCON na hata kutafuta namna gani ambavyo Tanzania inaweza kuweka historia kwa mara ya kwanza kuqualify na kucheza kombe la dunia miaka ijayo.